Mheshimiwa Waziri ametoa agizo hilo huko Giningi wilaya ya Mkoani wakati akiangalia eneo hilo ambalo lilikuwa likitumiwa kwa uchimbaji mchanga. Amesema iwapo wizara itafanya kazi hiyo kwa ufanisi, itaingizia serikali mapato kwa zao hilo badala ya kupanda miti isiyo na faida.
Sasa tuangalie maeneo yote haya ya machanjaa ambao kuna mikorosho, nenda Micheweni, nenda wapi, hebu fanyeni survey. Ni maeneo haya mikorosho inakubali, lakini sio mikorosho hii tulikuwa nayo ya tradition. Ile ya sasa unapata kilo za kutosha kabisa kabisa. Tutizame tuna maeka mangapi ambayo tunaweza tukapanda mikorosho.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Hamad Rashid amezindua gari la uvunaji wa zao la mpunga Pujini na kuangalia kilimo cha zao la alizeti pamoja na mashine ya kukamulia mafuta zao hilo huko kituo cha kilimo na utafiti Dodeani Ole.
Tupande alizeti, tupande na kunde katika hilo shamba moja. Kwa mkulima atakuwa amevuna kunde, amevuna na alizeti, na huko ameshavuna na mpunga. Umaskini utakuwa tutausikia kwa macho mbali sana. Itegemea mwenyewe juhudi yako tu. Lakini kwa upande wa serikali tumejipanga, matrekta yapo ya kutosha, na serikali sasa hivi imeagizia matrekta mengine 20 mapya. Tunategemea baada ya miezi mitatu ijayo yatakuwa yamefika.
Nao baadhi ya wakulima hao wamesema kuwepo kwa gari hiyo kutawasaidia kuvuna kwa haraka, pia kupata mazao yao katika hali bora.
Kwa hiyo hatuna budi kutoa shukrani zetu na sisi kwenu nyinyi. Mashine imekuja kwa wakati na itatusaidia sana, kwa sababu tukivuna kwa mashine tunategemea hata kulima kunde basi tutawahi mapema.
Kutoka ZBC Pemba, mimi ni Jitada Abdallah.